Askofu Peter Shani, mwenyekiti wa umoja wetu, mababa maaskofu, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, wachungaji na wengine tulioko hapa tukiwa na mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Heri ya Pasaka. Basi mimi kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka wa Jimbo hili Kuu Katoliki la Tabora niwakaribishe sana katika mazingira yetu haya kwa ajili ya ibada hii ya kuombea taifa letu dhidi ya ugonjwa huu wa Corona. Katibu wetu namshukuru sana kwa zoezi kubwa ambalo ameweza kulifanya kwa muda wa siku kama moja na nusu hivi kuweza kuwasiliana na sisi na viongozi wetu mababu maaskofu ili kuweza kukusanyika hapa kwa ajili ya tukio hilo. Napenda nimshukuru sana kabisa kwa niaba yenu. Lakini namba mbili, nipende kumshukuru kwa namna ya pekee mkuu wetu wa mkoa ambaye tunaye hapa mbele yetu kwa juhudi kubwa ambazo amezifanya tangu janga hili la ugonjwa huu wa Corona lilipotokea, ambavyo amekuwa akitukaribisha kwenye semina mbalimbali na midahalo mbalimbali, na nakumbuka mdahalo wa mwisho ulikuwa juzi Ijumaa kwenye kituo chetu cha afya hapo Kitete hospitali, na mdahalo huo ulirushwa mubashara kabisa, watu wengi ambao hasa waliweza kukamata Radio CG tuliweza kusikia. Lakini na juhudi mbalimbali sehemu mbalimbali ambazo amekuwa akienda, nadhani tumekuwa tukiona kwenye vyombo vya habari. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hilo. Sasa kwa kutekeleza hilo ambalo tumeelezwa na katibu wetu wa umoja, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuliombea taifa letu, kujiombea na sisi wenyewe dhidi ya ugonjwa huu wa Corona. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii aliyotupatia ya uhai na zawadi ya imani ambayo inaendelea kutuunganisha hapa, na niwakaribishe sana kabisa, tuwe na amani, tuwe na moyo wa sala, moyo wa ibada kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Basi kisha kusema hayo, basi mkaribishe Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka ili aweze kusema nasi na kama anayo ya kusema sala na kadhalika. Karibu sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Bwana wetu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Mhashamu mwenyekiti wetu Peter Shani, Askofu Peter Shani, pamoja na maaskofu wote tuliokusanyika hapa, Mheshimiwa sana mkuu wetu wa mkoa ambaye umetufikia, na kwa kweli ni kwa kauli yako umependa tukusanyike pamoja kama viongozi wa madhehebu ya Kikristo walio katika mkoa wetu huu wa Tabora, pamoja na mama mkuu wa mkoa. Ndugu zangu wapendwa wote tuliojumuika hapa, baada ya utangulizi ambao umeshatolewa, mimi niendelee tu kushukuru kwa heshima hii ambayo mmoja wa makanisa umetupatia hapa katika kanisa kuu la Mtakatifu Theresia Yesu Tabora, lakini zaidi sana katika ukumbi huu ambao tunaita ukumbi wa Solomoni. Kwa hivi karibuni kwenye ukumbi wa Solomoni tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru katika janga hili na kuwaombea watu wote Na Watanzania kwa ujumla wasifanye ajizi juu ya ugonjwa huu ambao hatujui ulianza anzaje mpaka sasa ukafikia hali hii inayomtisha kila mmoja. Kuna watu wana mawazo dhainia kwamba ni utapita, lakini hatukufanya mapatano na ugonjwa huu utapita lini. Umetufika na hivi ni lazima tujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu ili aweze kutuepusha na janga hili ambalo tayari limetikisa ulimwengu na linatutikisa na sisi wa Tanzania tuwe sehemu ya ulimwengu huo. Madhali tumekuja kwa ajili ya kusali, mimi napenda kuwashirikisheni sala ambayo tayari tulipoitwa na mkuu wa mkoa wiki mbili tatu zilizopita tulikuwa tumeshaisikia kwa baadhi yetu, na sisi ni sala endelevu ambayo tutaendelea kuisali mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakaposikia kilio chetu na kutuondolea janga hili. Tuombe. Sala kwa ajili ya kuomba huruma ya Mungu dhidi ya virusi vya ugonjwa wa Corona COVID-19. E Mungu Baba yetu uliye mwingi wa huruma na rehema, wewe uliyetuumba kwa sura na mfano wako, tunakuomba huruma yako. Kwanza tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na paji la imani na kwa vyote unavyotukirimia bila mastahili yetu wenyewe. Kwa huruma na wema wako utuepushe na utukinge na mlipuko wa ugonjwa huu hatari unaosababishwa na virusi vya Corona unaoenea katika taifa letu na ulimwengu mzima, ili watu wote waishi na imani kwako kwa amani, wakiwa na nia njema. Tunaomba ulinzi wako ili tuwe na afya njema ya roho na mwili. Bariki juhudi za mataifa mbalimbali ili zifanikiwe kudhibiti janga hili. Waangazie wanasayansi, wafamasia, madaktari, wauguzi na viongozi wa serikali na wenye nafasi katika jamii roho ya ufumbuzi wa namna ya kujikinga ili uhai wa watu wako ulindwe na kustawi na wagonjwa wapone. Pili, tunakuomba huruma yako e Baba wa wote, jamii nzima idumu katika imani, matumaini na mapendo. Tuwe wasikivu na uelekevu katika kuzingatia maelekezo yanayotolewa kwa kuzuia maambukizi. Kwa maombezi ya Bikira Maria Imakulata, msaada wa daima na afya ya wagonjwa, tulindwe na kuponywa maradhi hayo. Kwa uwezo wako, amuru ugonjwa huu utoweke kabisa, kusudi ulimwengu wote uendelee kukuabudu, kukutukuza na tukiwa wenye shukrani kwa utendaji wako. Tunaombea roho za marehemu wetu waonje huruma yako kwa kuwajalia uzima wa milele, na kwa huruma yako utusamehe kwa tuliokukosea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mababa askofu, watumishi wa Mungu tuliokusanyika pamoja hapa, na mimi kwa nafasi yangu nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neema yake na kibali chake kwamba tumepata wakati huu adimu sana katika maisha yetu. Nyakati zingine mambo magumu au mabaya huwa yanakuwa na matokeo mazuri, kwa sababu inawezekana katika siku kama hii ya leo, pasipo janga hili la Corona, tusingekutana kwa pamoja kwa maombi. Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Ruzoka pamoja na Vicar General na paroko wa kanisa hili kuu kwa ukaribisho wenu na maandalizi mazuri. Sasa ili tuweze kuendelea na ratiba hii, ninapenda nisome neno la Mungu la kututangulia katika haya kama uelekeo yale tutakayoyafanya. Nitalisoma tu wala sitalifafanua, kutoka kwa waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Neno linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Watumishi wa Mungu, tuko hapa kumwomba Mungu, na kama nilivyosema kama utangulizi, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kipekee kwa niaba ya makanisa hapa Tabora kwa kutupatia kiongozi ambaye ana maono na anapata tuseme mawazo na maono kutoka kwa Mungu, mawazo na maono ambayo yanapelekea anafanya maamuzi yanayoshangaza ulimwengu. Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Tanzania aliona kwamba katika janga linalokabili dunia, kwetu sisi wa Tanzania, licha ya kuto kufunga nyumba za ibada, lakini akaagiza kwamba Watanzania wote tupate muda wa siku tatu wa maombi ya kumsihi Mungu aturehemu na janga hili. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu mkuu wa taifa letu, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi haya ambayo ni ya kimungu. Na sambamba na hilo, tunamshukuru Mungu sana pia kwa kutupa kiongozi katika mkoa wetu wa Tabora, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Agrey Mwanri, ambaye vile vile anasikia kutoka kwa Mungu na anachukua hatua za kimungu katika mambo mengi, janga hili la Corona likiwa ni miongoni mwa mambo anayoyachukulia hatua za kimungu. Na kwa ajili hiyo tutakuwa na vipengele kadha wa kadha vya maombi na maombezi. Lakini kabla ya kuingia katika hatua hiyo ya maombi na maombezi, basi nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu Kisiri, atatusomea neno la kutuongoza katika maombi haya, na kisha nitatoa utaratibu jinsi ambavyo tutakuwa tunafanya maombi. Lakini kabla yake kusoma neno, kwa sababu tunaye mkuu wetu wa mkoa atakuwa na la kusema. Baada ya kumaliza kusema, basi Baba Askofu Kisiri atasimama, atasoma neno la utangulizi, na hapo nitatoa utaratibu wa jinsi ya maombi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Nimechagua neno la Mungu kutoka kitabu barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 31 hata mstari ule wa 39. Na maneno ya Mungu yanasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena ndiye atakayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uweza wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Tutasoma pia kutoka kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14, na maneno ya Mungu yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mheshimiwa Baba Askofu, mwenyekiti wetu, sitaki kusema maneno mengi, lakini niseme tunamshukuru Mungu ambaye ametukusanya siku ya leo. Ametupa faragha na mlima wa kukusanyika ili tuweze kuomba pamoja kama watumishi wake, wafuasi wake na wanafunzi wake. Ni kwa vile tu huu ni ugonjwa unaoondoa maisha ya watu na kuleta taharuki na mashaka makubwa. Lakini kama isingekuwa ni hivyo, basi tungesema imetusaidia sana kukutana na kufanya maombi kama hivi tulivyokusanyika leo. Ndugu zangu wapendwa, hatuna mashaka kwamba Mtume Paulo ambaye nimesoma habari zake amefanya kazi yake ya utumishi katika mazingira magumu na yenye mateso mengi. Lakini pamoja na mateso na mazingira magumu alimojikuta, siku zote alimtumaini Mungu, alimtegemea Mungu, na kwa kweli katika kufanya hivyo ndipo anapofika mahali pa kusema hata kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nilisome neno hili la Bwana kwa Utatu Mtakatifu. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, uchague moja nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako? Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuwaharibu watu, yatosha. Sasa uelekeze mkono wako, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwapo karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyepiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu.
Asante sana, naomba tuende katika ule mstari ambao nitausoma wa 25. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Amen. Watu wa Mungu, tumemsikia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa rai hiyo kwamba tuende tukapige magoti ya kiroho tumwombe Mungu ili tuweze kukabiliana na tatizo hili la corona ambalo limetokea duniani kote na hata katika taifa letu Tanzania. Kuna vifo ambavyo vimeripotiwa na kuna watu ambao wametamkwa kwamba wamepata tatizo hili, na ndipo hapo ninaposimama hapa, mababa askofu, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wote, na kwa kweli hasa hasa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kukuombeni tuikubali rai yake hiyo ambayo kwa maono aliyo nayo ameona kwamba njia pekee ambayo itatusaidia kutoka katika janga hili ni kumrudia Mungu, ni kunyenyekesha, ni kushuka chini na kumwomba Mungu ili atusamehe pale ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yake. Mfalme huyu aliyetamkwa hapa ni Mfalme Daudi. Neno hili lililosomwa hapa linasomwa kutokana na mfalme ambaye Mungu alimpenda sana, rafiki yake mkubwa. Nchi yake iliingia katika hali hiyo. Wakati ule ilikuwa ni tauni, na sasa tunazungumza habari ya corona. Akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, tumekukosea, tunakuomba utusamehe. Na mstari wa 25, maaskofu wetu, Mungu akafika mahali akanyosha mkono wake na akagairi, kwa maneno mengine akaahirisha jambo lile, na hasira ile ambayo Mungu alikuwa nayo ikawa imeondoka. Hicho ndicho ambacho tunataka kufanya katika mkoa wetu wa Tabora, kufuatia rai ambayo Mheshimiwa Rais ameileta kwetu, na sisi tunamshukuru Mungu Kwa kumpata rais ambaye amekuwa na maono makubwa na mapana kiasi hicho, ambaye amejua kwamba tunaingia katika vita kubwa, na moja alilolichagua ni kuhakikisha kwamba katika nchi yetu ya Tanzania, ili tuondokane na tatizo hili la corona, tuhakikishe kwamba Mungu anakuwa upande wetu. Tunapopigana vita vyovyote vile viwavyo, ukitaka kupigana vita hivyo na ushinde, swali la kwanza ambalo unaliuliza katika ulimwengu wa kiroho ni kwamba Mungu yuko upande upi? Na kama Mungu akiwa upande wetu, tuna hakika kwamba tutakuwa na ushindi. Na katika hili tunajua kwamba rais wetu ametuagiza kwamba tuzingatie maoni pamoja na maelekezo yanayotolewa na wataalamu mbalimbali. Tumemsikia makamu wa rais, tumemsikia mheshimiwa waziri mkuu, tumemsikia Mama Ummy Mwalimu, waziri mwenye dhamana katika masuala haya. Wote hao wametoa maelekezo aina mbalimbali kuhusu hatua ambazo tunatakiwa tuzichukue za kitaalamu ili tuepukane na tatizo hili.
Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru sana kutupa wakati mwingine mzuri wa kuwa katika maombi ya pamoja tukiwa viongozi tunaowakilisha makanisa na huduma mbalimbali katika mkoa huu wa Tabora. Kuwepo kwetu hapa ni kama vile ambavyo Yoshua aliwatafuta makuhani waweke nyayo za miguu yao katika mto Yordani, na mto Yordani ukasimama, Waisraeli wakapita. Nasi tumesimama hapa kuliwakilisha kanisa la Tabora kwa umoja wetu na kwa pamoja, kutoka makanisa na madhehebu mbalimbali na huduma mbalimbali. Ombi letu ewe Bwana ulipokee. Tumesimama machoni pako kuomba toba na rehema, utusamehe. Sisi kama binadamu kuna mahali tumekukosea sana, tumeenda kinyume na mapenzi yako, tumetegemea nguvu za sayansi, tumetegemea nguvu za uchumi, tumetegemea sana maarifa ya kibinadamu. Tumefika mahali tumekwama. Ni kweli dunia imefika mahali haina majibu juu ya jambo hili. Njia pekee tuliona ni muhimu sana ni kuja kwako kwa roho ya toba. Tunaomba utusamehe. Neno lako limesema tukisema sisi ni watakatifu tumefanya makosa. Tunajua kabisa tumefanya dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Sisi na vijana wetu, sisi na wazazi wetu. Hivyo ewe Mungu turehemu, utusamehe. Tusamehe pia katika nyanja za kisiasa. Mahali pengine tumewaza kwamba wanasiasa wanaweza kufanya mambo yakafanikiwa bila nguvu zako, lakini Mungu tusamehe katika yote hayo. Uko uovu mwingi pia ambao umefanywa wa ibada ambazo hazikupendezi. Tusamehe e Bwana, tuwie radhi e Bwana, tusamehe mfalme wa wafalme. Tunaomba upokee toba yetu, na tunapofanya toba hii tunaiungamanisha pamoja na toba za watakatifu wengine ambao wamefanya toba siku ya leo, jana, juzi na siku zilizotangulia kwa ajili ya janga hili kwa hapa Tanzania na hata kwa ulimwengu mzima. Usikie toba yetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Maombi maalum ya rehema na msamaha kwa taifa na mataifa. Naomba tuombe. E Bwana, kwa unyenyekevu naja mbele zako sawasawa na neno lako katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 18. Bwana, wewe ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa kwa wote wanaotubu maovu kwako. Nawe Mungu hutamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, maana wewe ni Mungu wa haki na unatoa hukumu zako kwa haki tupu. Ni kweli taifa letu, watu wetu, tumekutenda dhambi. Tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, tunaomba rehema Bwana, tunaomba utusamehe Bwana. Samehe dunia yetu Bwana kwa maasi ambayo yametendeka juu ya uso wa dunia. Kwa sababu hiyo, e Bwana, ya kwamba wewe ni Mungu wa haki, ni Mungu ambaye unajua kila kitu katika maisha yetu. Tunakuja mbele zako kama taifa la Tanzania, kama mkoa wa Tabora, kama familia za Tanzania, kwa toba ya taifa letu, kwa toba ya ulimwengu wetu. E Bwana, Tunararua mioyo yetu na kuacha njia zetu mbaya. Bwana utuhurumie, Bwana uone rehema, Bwana ukatusamehe, ukatuondolee mabaya ambayo yamekuwa juu ya nchi, yakiangamiza maisha ya watu, yakiharibu uchumi, yakiharibu hata masomo ya watoto wetu. E Bwana, tuhurumie, sikia kilio chetu Bwana. Tunaungana Bwana na wito wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambapo Bwana ameuita taifa lake lote kwamba tupige magoti, tutubu na kuomboleza na kuacha njia zote zilizo mbaya machoni pa Bwana. Bwana, katika maombi haya ya kitaifa tunakuomba rehema, tunakuomba msamaha. Samehe dunia yetu, samehe watoto wetu, samehe vijana wetu, samehe wazee wetu. E Bwana, tunakuomba ugairi sasa hukumu iliyoko juu ya dunia. Bwana, tunakiri kutokana na maasi ya mwanadamu, kutokana na uasi ambao umeendelea sana katika dunia yetu, hukumu iliyoko juu yetu ni halali. Bwana, tusamehe na ukaondoe janga hili la korona juu ya jamii yetu ya Kitanzania, juu ya jamii yetu ya Kiafrika, juu ya mabara yote ya ulimwengu. Samehe Bwana, maana tumekuja mbele zako kwa toba, kama mji wa Ninawi walivyojipanga na kuja mbele zako kwa unyenyekevu, wakararua mioyo yao, wakaacha uovu wao. Ndivyo tunavyokuja mbele zako e Bwana. Twaomba haya tukiamini kwamba umetusikia. Ni katika jina kuu lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, tuseme amen.
Maombi ya kuombea wagonjwa wa Corona Tanzania na dunia nzima. Tunakuja mbele zako Mungu kwa heshima kubwa kwamba wewe ni Mungu muumbaji ambaye wewe ni mwingi wa huruma, na kila wakati wale wanaokuijia kwa haki na kwa unyenyekevu, Bwana unawasikia. Na hii leo tumepata nafasi sisi watumishi wako kwa niaba ya marafiki na ndugu zetu wengi, ili tusimame kwa niaba yao kukusihi kwa ajili ya wagonjwa wa Tanzania na hata katika mataifa yote. Baada ya janga hili kuingia, wapo baadhi ya ndugu zetu wengi limewakumba na wengi hali zao sio nzuri na wamelala vitandani. Kwa jina lile lile la Bwana wetu Yesu Kristo, tumesimama kwa heshima kukusihi Bwana ya kwamba uwatazame katika hali zao na saa zao. Wewe ndiye wa kuweza kuwainua na kuwapaka mafuta mapya, mafuta ya uzima na wala sio mafuta ya kifo, ili wainuke wawe miongoni mwa jamii zitakazoleta maendeleo, sio katika mataifa yao tu, bali hata katika familia zao, lakini na kanisa kwa ujumla. Wakati huu ni wakati mzuri ambao tumekutanika tuwalete kwako ndugu hawa wanaotaabika mahospitalini, wako vitandani kwa ajili ya maambukizi haya ya ugonjwa wa virusi vya Corona. Mungu, usikie maombi yetu. Rehema zako zinahitajika. Inawezekana wapo madaktari bingwa, wauguzi, maspecialisti na hata watu wengine wanaowazunguka. Lakini tunapoamini baada ya kuweka huduma zako za kiroho katika makanisa na vikundi kama hivi, tunaamini baada ya madaktari hata akili wanaoifanya ni wewe uliyewapa maarifa. Hivyo tunakusihi sasa maarifa ya madaktari yaendelee, lakini neno letu kwa jioni ya leo tuliposimama hapa mbele ya madhabahu hii, usituache Bwana, usikie tunachokusihi kwamba waondolee maumivu, na ukipenda kwa neno lako lile lile uwaponye, warudi katika jamii, tukaishi nao kwa furaha na amani, katika jina lako takatifu, amen.
Neno lako linasema katika Mithali 4:13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni mzima wako. Baba Mungu, nawaleta kwako wanafunzi wote wa Tanzania kuanzia ngazi ya shule za awali mpaka vyuo vikuu. Tazama, hawako shuleni sasa kwa ajili ya korona. Naomba usitishe korona Tanzania na duniani kote, ili wanafunzi wetu waweze kutimiza agizo lako la kumkamata sana elimu. Waondolee athari zozote za kisaikolojia, watakaporudi shuleni wakafaulu vizuri katika masomo yao. Wasaidie walimu Bwana, wape hekima na maarifa ni jinsi gani wataweza kuwafundisha wanafunzi kwa muda uliobaki ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Ninaomba haya Baba, nikiamini kwamba utafanya, ni katika jina la Yesu, amina.
Tunaingia kwenye kipengele cha kuomba kwa habari ya wananchi wapate ufahamu wa kuzingatia elimu na maelekezo na miongozo ya Wizara ya Afya. Tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, tunayo sababu nyingine ya kukuinua na kukushukuru. Tunasema asante Bwana, hata sisi ambao umetupa neema na kibali cha kukusanyika tena mahali hapa, maana ni kwa neema tu Mungu tunapotazama sisi tunaweza kukutana na kuliitia jina la Bwana. Wapo wengi wenzetu ambao wangetamani kukutana kwa ajili ya kuita angalau hilo jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, lakini Bwana hawajapata hata hiyo nafasi. Hata na wengine wakitamani hata Mungu amepata dakika moja wakapata kutengeneza maisha yao, lakini Mungu hawajapata hiyo nafasi. Wapo waliokwisha kuondoka, wapo ambao ni wagonjwa hawawezi kitandani, lakini sisi ni nani Mungu wa mbingu na nchi? Sisi Tabora ni nani Mungu wetu? Tanzania sisi ni nani Bwana tukapata kibali na nafasi hii? Sisi tunasema ni kwa neema tu. Nasi Mungu tunakurudishia wewe sifa na utukufu, kwa maana hapana mwingine yeyote anayestahili ila wewe peke yako. Baba, tunasema asante kwa uaminifu huu. Asante Mungu kwa jinsi ambavyo umetupendelea e Bwana. Mungu wetu na Baba mwema, wala hatuachi kuomba toba na rehema, maana ninajua mimi na nyumba ya baba yangu tumekutenda dhambi, mimi na watu wangu, mimi na wakuu wangu tumekutenda dhambi Jehova. Tumekushikia kinyume Mungu, tumetenda isivyofaa, maana tumeacha maagizo yako, tumenenda kwa akili zetu zisizofaa, na Mungu tumeingia katika maangamizo na taabu. Hata wakati huu tunapotembea katika hofu ya mauti inayoifunika dunia kwa habari ya korona, yamkini njia zetu e Bwana na akili zetu zisizofaa zimetufikisha mahali hapa. Lakini Bwana tumejua na kutambua ya kwamba hatuna msaada mwingine ila wewe utokao kwako, maana ndivyo ulivyotuahidia kwamba tutakapogeuka nawe Mungu wetu ndipo utakapotugeukia. Watoto wako tuko mbele zako tukiomba rehema, tukiomba toba e Bwana Mungu wetu, ugaidi tena ukatugeukie, mfalme wa amani. Akili zetu zimefika mwisho, hatuoni tena mahali pa kushika Bwana Mungu wetu, tumekukimbilia wewe, maana hakuna aliyekukimbilia wewe akapata kuaibika. Tunaomba toba kwa ajili ya akili zetu Mungu za kupuuza maneno ya mizaha Jehova, na unasema tusiketi barazani kwa wenye mizaha, lakini wapo wengi ambao Mungu tumeingia katika mizaha, tumeona janga hili ni jambo la mzaha. Vinywa vyetu vimejaa maneno ya makufuru, vinywa vyetu vimejaa maneno ya mzaha Jehova. Tunakusihi Mungu wetu, kumbuke rehema, kumbuka rehema, maana mizaha ilikuwepo toka wakati wa Nuhu, hata wakati akijenga safina na wengine wakimbweza na kumcheka. Mungu tunaomba uturehemu, hata kwa ajili ya agizo la mtumishi wako Joseph Pombe Magufuli aliposema tukuinulie madhabahu katika nchi hii kwa siku tatu. Wako wanaoweza e Bwana, ndipo wanadamu akili zetu zisivyofaa zilipotupeleka Bwana kufikiri ya kwamba huyo Mungu yuko wapi atakayewasaidia. Ikiwa Marekani hawakuweza, watu wenye teknolojia ya juu, lakini wameshindwa. Ninajua Bwana, wako watu wanaosukumwa na roho za mizaha nyuma yao. Mungu kumbuka rehema, mfalme wa amani. Wakina Sanbalati na Tobia, maneno ya kubweza Mungu amani yanapelekea kushindwa kushika hayo maagizo ya Wizara ya Afya. Tunakusihi Bwana ukumbuke rehema. Mungu ukaturehemu, rehemu maneno ya mizaha yanayotoka Zina wewe Mungu Mwenyezi sasa na hata milele. Amen.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina safi la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, watoto wako wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo na watumishi wako, tumekusanyika Mungu wetu katika viwanja hivi na katika eneo hili kukuomba Mungu wetu samehe na kukuomba Mungu wetu uponye nchi. Nasi tunaamini kabisa kwa imani ya kwamba umekwenda kutusamehe, na zaidi ya kutusamehe Mungu wetu umekwenda kuiponya nchi. Baba yetu wa mbinguni, wakati tunapohitimisha maombi haya, tunajiweka sote katika mikono yako, maana mikono yako ni salama. Tunaomba Mungu wetu, tunapotawanyika, uso wako utembee pamoja nasi, ukiendelea kutulinda na kututunza na kutubariki, lakini zaidi sana Mungu wetu, ukiendelea kuponya nchi yetu ya Tanzania, nchi zote za dunia nzima, na kutokomeza ugonjwa huu ambao umeleta taharuki. Tunaomba Mungu wetu, amani yako irudi, utulivu urudi, utengamano urudi, na maisha ya kawaida yarudi. Lakini Mungu wetu, katika hayo utukumbushe siku zote kuambatana na wewe katika maisha yetu. Tuomba hivi kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Pokee baraka wa Mungu wetu. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.